Namna hiyo, mpenzi msikilizaji wa Radio Safina, mahali popote pale ambapo upo, wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka yako, ni majira ya kutoa sadaka yako, na nikukumbushe namba zetu za kutoa M-Pesa ni 0758366518. Kwa M-Pesa, kama unataka kutoa M-Pesa yako, sadaka yako kwa njia ya M-Pesa 0758366518, na wale wa Airtel Money 0784366518, na kwa Tigo Pesa 0655 0655366518. Kwa wale wa Tigo Pesa 0655366518, na namba nyingine ya M-Pesa ni 0767366518. Na Mungu akubariki.
Wetu kutoka Dar es Salaam ni wadada, ni wamama, akina mama kutoka Dar es Salaam wametuletea ujumbe mzuri sana. Nafikiri pale mwishoni nitawapa nafasi kidogo tu, kwa muda mfupi watazungumza kidogo kwa ajili yetu. Wakina mama mpo? Watazungumza na wana CD. Hii ni DVD, ni ya picha ambao wametengeneza kama movie, lakini walichokitengeneza hapa, wametengeneza maisha ya Mkristo anavyopitia kwenye mapito mazito sana. Haleluya. Wamezungumzia mambo mengi tu, ni jinsi gani unavyokutana na vipingamizi, unakutana na majaribu, unakutana na vikwazo, ni jinsi gani unavyonyanyaswa, mambo mengi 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 tu ambayo wameyazungumzia hapa. Sasa na kule mwishoni inaenda kueleza ni jinsi gani unataka kuishi maisha ya ushindi, kushinda hivyo vita. Haleluya. Yaani kumbe kinachotakiwa ni kwamba usikate tamaa wala usivunjike moyo, hata kama unapita kwenye majaribu mazito, lakini amini kwamba Mungu atakushindia. Haleluya. Ndio kitu anachokizungumza. Mwishoni pale tutampa tu kwa kifupi, atazungumza. Na pia wamekuja na DVD chache sana, ziko chache sana, hazitawatosha watu wengi kwa sababu ni chache. Na ukitaka kutupata hayo maelezo, wewe amini, pokea tu kila atakachokizungumza au hivi ninavyozungumza, anza kupokea, useme Bwana asante, na mimi hata kama napita, Mungu utaenda kunishindia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru wewe unaendelea kutoa sadaka yako ya Israel. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yesu Mwokozi utakaporudi kulichukua kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue, wote wajue jinsi roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Sema roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Sema roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo. Sema roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo.
Nyosha mikono yako huku mbele tuweze kuombea sadaka.
Na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio, yamkini umetuma sadaka yako, unaweza pia ukashika simu yako kwa kitendo cha imani, ili tumwambie Mungu aachilie neema yake na upendeleo wake kwa ajili ya somo la Israeli na kwa ajili ya somo la pili. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya sadaka ya watoto wako, e Bwana. Tazama, hii sadaka ni nafsi za watu, maana mahali ambapo hazina ya mtu ilipo ndipo ilipo, e Bwana, na roho yake, katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni nafsi za watu, e Bwana wa majeshi, na wamenyoosha mikono yao huko mbele, e Bwana, na ninakuomba e Bwana, na ninakusihi katika jina la Yesu, hii sadaka ukazikubali katika jina la Yesu. Hii sadaka ukazikubali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyenyoosha mikono, yamkini anapita kwenye mapito, anapita kwenye mateso, anapita kwenye manyanyaso, anapita kwenye madeni, anapita kwenye manyanyaso katika ulimwengu wa roho. E Bwana wa majeshi, hii sadaka, e Bwana wa majeshi, ikafungue mbingu zao, ikafungue ndoa zao, ikafungue afya zao, ikafungue na kazi, ikafungue e Bwana yule ambaye hana mke, yule ambaye hana mme, katika jina la Yesu tunaachilia mamlaka yako na nguvu za Roho Mtakatifu zitakazowawezesha kupokea majibu ya maombi yao katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, twende mbele za Mungu tuweze kuomba. Amen. Twende mbele za Mungu. Natarajia kufunguliwa, tarajia kuwekwa huru. Amen. Usiwahi kukata tamaa kwenye maisha, usiwahi kurudi nyuma kwenye maisha, usiwahi kuvunjika moyo. Jitie nguvu, songa mbele. Hata kama majirani wanakusema vibaya, wewe songa mbele. Hata kama kazini wanakudharau, wewe songa mbele. Uvuli wa Bwana utakuwa juu yako, utashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu anayekutia nguvu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, simama kwa miguu yako. Ni wakati muhimu sana, na pia tunaomba radhi kulingana na sababu ambazo zimejitokeza kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo tunaomba mtuwie radhi. Inua mikono yako juu. Kama hujaokoka, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na kutokujua. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Tangu leo nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Hongera kwa hatua ya kwanza ya kuokoka. Hongera sana. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Anza kutafakari, anza kutafakari, tafakari, tafakari kwamba kwa nini maisha yangu yako hivi? Ni Mungu yupi wa madhabahu za kishetani anatawala maisha yako? Ni kuhani yupi wa madhabahu za kishetani anatawala maisha, zinatawala maisha yako, zinatawala maisha yako? Je, ni washirika gani wa madhabahu za kishetani ambao wanalinda maisha yako, ambao wanalinda maisha yako, wanalinda biashara yako? Wamekukataza usiendelee mbele, wamekuwekea mipaka, wamekuwekea alama, wamekuwekea alama na chapa kwamba wewe ni mtu wetu. Anza kutafakari, tafakari tu hayo mateso, hayo mateso unayoyaona, mateso unayoyaona, nani anayeyasababisha?